Maana kwa sasa kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia kuna jamii fulani ambazo hazipewi vitambulisho. Hata mkiita wale maofisa kwenda kupeana vitambulisho, ni kama wamepewa instructions kwamba vitambulisho vipeane kwa jamii moja tu, na hiyo ndio kazi ambayo inaendelea hapa. Na tungependa kuambia serikali kwamba hakuna wananchi wa upinzani na wananchi wa serikali, vile Ruto mwenyewe alisema. Watoto wetu wanastahili kupewa vitambulisho. Wazee wetu ambao pia hawakupata vitambulisho kwa wakati wanafaa wapewe vitambulisho. Sio jambo bora hata kidogo kupatia wageni vitambulisho mpaka mnapeleka maofisa wetu wa National Registration kwenda kwa hizo nchi kwenda kupeana vitambulisho huku, ilhali watoto wetu hapa hawapewi vitambulisho, wanasumbuliwa kweli kweli. Na vile hawa maofisa wa registration wana behave ni kwamba hizo ni instructions wamepewa kwamba wengine wafinyiliwe chini na wengine wapewe vitambulisho. Siasa is about numbers, ulazimishi. Kama una namba, ngoja namba zitakuja kupatikana, but kumanipulate numbers kwa njia ambazo hazifai kama hizi pia sio jambo la busara. Serikali pia lazima tuwe wajibike. Hii mambo ambayo wanatreat wananchi hivi itafika mahali itakuja kuleta matatizo. Iwezi kuwa ni jukumu la serikali kufinya watu, wanafinya viongozi wa jamii hiyo, wanafinya wakazi wananchi wa jamii hiyo. Very innocent Kenyans mnawanyima vitambulisho. Na bila kitambulisho hata mtu hawezi kuwa na M-Pesa, hata mtu hawezi kutafuta ajira, hata mtu akipata matatizo hawezi kukuwa identified. Tunajaribu kufanya nini kama serikali kweli? Tofauti yako ya president anatembea nafanya watu wote wa Trans Nzoia waumie hivi. Na wale viongozi wetu pia ambao pia kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza hii, wale broad based kutoka katika jamii yetu, imekuwa mstari wa mbele sana kupeleka kule fitina ili watu wetu wafinywe. Sijui wakati watu wetu wanafinywa nyinyi mnafaidika na nini? So nyinyi mtuache sisi, tunajua tuko we are on our own, tuko pamoja, lakini tunastahili kupata huduma ya serikali by law. Ni haki yetu, maana tunalipa ushuru. Wanauana kule, wanakuja kuja kupiga kuja kufanya siasa hapa, na sisi we shall never be cowed, we shall never be intimidated. Mimi najua mimi ndio wanatafuta, wanaenda tu kando kando hivi, wanataka kuja kunishika mimi. Mkuje mkanishike, mimi sina wasiwasi. Kujeni mnishike, kama badala kusumbua watu wangu, ambia Ruto wewe mwenyewe akuje afanye nini, akuje anishike.